Baada ya runinga ya Citizen kuangazia miradi ya serikali iliyokwama miaka 11 iliyopita katika eneo la Chebara, kaunti ya Elgeyo Marakwet, sasa kuna afueni baada ya rais kuamrisha miradi hiyo ikamilishwe mara moja chini ya siku 90 zijazo. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Wakazi wa Chebara sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Rais William Ruto kutoa makataa ya siku 90 miradi hiyo yote ikamilishwe. Jukumu hili limepewa kikosi cha NYS kuendeleza ujenzi huo mara moja. Miradi hiyo ni pamoja na shule mbili za upili, shule mbili za msingi, hospitali moja na kanisa.
And we came on the ground yesterday and today we are here so that we can find out exactly what's supposed to be done on the site. We have seen it's quite a large institution. It involves 6 institutions. Today we are just going to demand the drawings, the BQs, so that we can have a starting point.
We are sure that with the completion of this project, this school will be transformed to the next level.
On behalf of the entire leadership of Elgeyo Marakwet County, I want to take this opportunity to sincerely thank His Excellency the President for the order that he gave yesterday, for the directive that these projects, Chebara institutions consisting of 6 institutions, be completed. We sincerely thank His Excellency the President.
Mbunge wa Marakwet Magharibi Toroitich Kipchumba pamoja na naibu mkuu wa NYS Enoch Nyandege walifika eneo hilo kutathmini hali na wamethibitisha kuwa kazi itaanza mara moja.
And we have seen other buildings are 50%, others are 70%, others are 30%, others have not started. So it will depend with the report which we are going to give our Director General so that he can give us the way forward.
These projects were initiated in the year 2011. Up to now, they have not been completed. But we thank His Excellency because yesterday the contractor was summoned and they were directed to withdraw their cases in court. And this site was handed over to the National Youth Service, the NYS.
Wakazi wakieleza kuridhishwa kwao na hatua hizo.
Asante kwa president kwa sababu president ametufanyia kabisa ile kabisa ile kabisa.
Na kwa sasa maombi yetu imejibiwa vile Reverend amesema, na tunashukuru President.
As a contractor, then we start so that we can complete the project within the specified period. That's 90 days, which we have been given by the president.
Because it's a project that they were almost being condemned, but our president has salvaged.
Sasa ni ngoja ngoja tu ya iwapo miradi hiyo iliyowagharimu Wakenya mamilioni ya pesa itakamilika kwa siku 90.
After they have given us the drawings and the BQs, that's when we'll see the starting point. For now, we cannot say exactly whether we are going to complete it within the 90 days or less than 90 days.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.